Naam, karibu tena mtazamaji. Taarifa mbaya ambazo zinatufikia studioni hivi sasa ni kuwa magari kadhaa yamehusika katika ajali ya barabarani huko Roysambu baada ya lori lililokuwa likisafirisha maji kudaiwa kushindwa kudhibiti mwendo wake na kugonga magari mengine kadhaa barabarani. Kupitia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii, mwanablogu maarufu wa Twitter ambaye ametambulika kwa jina la Baya ameshare video ya magari kadhaa yaliyokuwa yameanguka barabarani baada ya kugongwa na lori hilo la maji. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Baya, alifichua kuwa hakuna aliyepoteza maisha katika ajali hiyo. Haya yanajiri wakati huo huo, serikali chini ya Wizara ya Uchukuzi imewataka Wakenya kuhakikisha wanakaa macho huku kukiwa na juhudi za kuwaokoa Wakenya ambao wanauawa kila siku katika maeneo mbalimbali barabarani nchini. Katika taarifa ya habari ambayo imetolewa na chanzo cha uhakika cha habari imeeleza kuwa mamlaka ya usafiri na usalama nchini imesema kuwa ongezeko la ajali za barabarani katika eneo hilo linasababishwa na madereva wakorofi. Nikiweza kurejelea akaunti ya Matri Route maarufu ambao ni akaunti ya kusambaza taarifa za barabarani, nikinukuu ilisema hivi: "Crazy traffic on Kamiti Road from Roysambu after a lorry ferrying clean water lost control due to brake failure and rammed five other vehicles before ending up in the storm drain." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na taarifa hizi mbaya za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.